Kama kawaida wanasema ukulima ndio uti wa mgongo wa mwanadamu. Na leo hii nimezuru maeneo ya Kiambu ambapo nimepatana na mkulima hodari anayejulikana hizi sehemu za Kiambu, ambaye anaenda kutueleza mengi zaidi kuhusu kilimo na mambo anayohusika, mbinu anazotumia kwa ukulima wake. Ungana nami hadi tamati, nami wako Esau mwana wa Nawate. Naam, hujambo ndugu.
Jambo sana ndugu yangu.
Nilipata email yako kwenye mitandao yetu. Ulikuwa unataka tuje tukuhoji kuhusu mambo na ukulima wako.
Yes.
Naam, na leo hii nimejileta, nataka unitembeze moja kwa moja, unieleze mbinu ambazo unatumia kwa ukulima wako na manufaa au faida ambazo unapata kutokana na ukulima wako. Leo hii naona umepanda ndizi mingi hapa hivi. Hizi ndizi umepanda kwa muda gani?
Hizi ndizi ndio uone zimefikia hapo mahali zilipo, zimechukua zaidi ya miaka 3
Naam. Naam. Aha.
kwamba ndio unaona zimefika hapo mahali zilipo, lakini si rahisi upate ndizi imefika hapo kwa muda wa miaka 3.
Naam.
Ndio unaona at least nimepanda panda. Ukiangalia kama huko ndani sana sana, huko ndani kuna unaweza ona mandizi, sijui kama unaweza ona vizuri.
Naam. Naziona kwa wingi sana.
Kuna ndizi zimekomaa huko, ziko tayari kukatwa.
Naam. Naam.
So mimi mbinu ambayo natumia kupanda hii mandizi, inatakana hapo ndani ukichimba, unachimba shimo, unaweka hiyo ndizi ndani, unaweka mbolea ama matawi fulani, kuna matawi huwa natumia, najaza hapo ndani.
Aha. Naam. Naam. Mhm. Aha.
Ndio at least hiyo ndizi ikianza kushika hizo mizizi, inaanza kupatana na mbolea, ambapo sasa hizo taproot inaanza kuenda chini, inaanza kupata maji ya hiyo mbolea na maji pia hapo chini nanyunyizia vizuri ili isinyauke.
Aha. Naam. Aha. Na hizi ndizi umepanda za kuivisha ama?
Ndizi nimepanda aina tofauti.
Naam.
Kuna ile ya kuivisha, kuna ile ya kupika na kuna ile ya kutengeneza vitu kadhaa kadhaa kama chakula nini, watoto wanaweza kufurahia kwa boma, unaona?
Naam.
Si ya kupika peke yake. Kuna ile ndizi unaweza pika uone hivi, so hiyo si ya kupika, hiyo ni ya kuivisha.
Naam. Na kando na ndizi nimeona umepanda pia mihogo na pia naona pale kwa umbali naona spinach.
Ya, kuna hadi spinach, kuna pia miogo, ambapo unajua kuwa mwanabiashara.
Naam. Naam. Aha.
Okay, vile unaona kuna miogo, kuna spinach, kuna aina tofauti ya mimea nimepanda hapo ndani na ni chakula, si mmea tu, ni chakula. Ili tunaweza faidisha pia, naweza enda kupeleka kwa soko, nipate pesa, ama pia kwa boma naweza tumia kupikia watoto, kupikia familia, kupelekea mama pale, anaenjoy, wanafurahia sana. Ndio maana nimepanda kila kitu. Na hizo vitu lazima uwe na pipe ya maji unyunyuzie, ndio at least unaona kama sahii ni wakati wa kiangazi, so lazima uwe na maji karibu ndio unyunyuzie, ndio at least isiwe ziendelee vizuri.
Naam. Oh, ndio maana zako ulipanda karibu na mto.
Ndio, so unaona hata ukiangalia vizuri kuna pipe zimepita hapo chini, kuna pipe zimepita.
Naam. Naam.
So hizo pipe ndio huwa natumia kunyunyiza nazo maji, angalau mmea iwe ipate nafuu.
Naam, pato lako kubwa unatoa kwenye ukulima ama uko na kwingine ambako unatoa pato lako?
Okay, pato langu sana sana ni kwa ukulima na pia kibarua kibarua tu ndogo ndogo hivi nang'ang'ana huku nje napata mapato ili niweze kulisha familia.
Kwa hivyo pato lako kubwa unatoa kwa ukulima.
E, natoa kwa ukulima.
Unaweza waeleza aje Wakenya ambao wanaona labda ukulima hauna manufaa katika maisha ya mwanadamu?
Mimi ile kitu naweza kueleza Wakenya, naweza waambia hivi, mtu asiogope na mtu asidharau kazi yake ya shamba.
Naam.
Ukiwa na mahali pako kuna udongo, uko na udongo yako mahali, hata hapa mahali padogo, Jaribu panda mmea, panda spinach, panda sukuma, nyanya, mandizi, utafaidika kwa kubwa sana. Utaweza kulisha familia yako na pia wewe utaweza kuchukua hizo vitu unapeleka kwa soko, unapata pesa zako, unaweza kudumu, ndio uweze kuduma maishani mwako.
Naam, na ulitueleza kwamba pia una shamba la kahawa na hilo nitakuja siku nyingine ili ututembeze kwenye shamba la kahawa, utueleze manufaa ya kahawa, faida ambazo unatoa kwenye kahawa na matumizi ya kahawa.